Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye hufunguliwa. Ni yupi kati yenu aliye baba ambaye atampa mwanawe nyoka akimwomba samaki, ama nge akimwomba yai? Hata ninyi ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wanaomwomba? Nawaambieni, msiwe na wasiwasi juu ya chakula mnachohitaji kwa kuishi, wala juu ya nguo mnazohitaji kwa ajili ya miili yenu, kwa sababu uzima ni bora kuliko chakula na mwili ni bora kuliko mavazi. Fikirieni kwa mfano kunguru, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Mungu huwalisha. Si ninyi ni bora zaidi kuliko ndege? Ni nani kati yenu anaweza kuongeza urefu wa maisha yake kwa kujihangaisha? Basi kama hamuwezi kufanya jambo dogo kama hilo, kwa nini muwe na wasiwasi juu ya yale mengine? Angalieni maua jinsi yanavyomea, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Hata hivyo nawaambieni kwamba Solomoni mwenyewe na fahari zake zote hakupata kuvikwa vizuri kama mojawapo wa maua haya. Kama Mungu hulivika vizuri jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, hatawafanyia ninyi zaidi, enyi watu wa imani haba?
Ongeza imani yetu.
Kama imani yenu ingekuwa ndogo hata kama chembe ndogo ya haradali, mngeweza kuuambia mti huu wa mforosadi, ng'oka na ukajitose baharini, nao ungalitii. Majaribio yanayosababisha dhambi bila shaka yatawajieni, lakini ole wake mtu yule atakayeyaleta. Ingekuwa afadhali kwake kufungiwa shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa baharini kuliko yeye kumkwaza mmoja wa wadogo hawa. Ufalme wa Mungu ukoje? Uko hivi: mtu alichukua mbegu ya haradali na kuipanda shambani mwake. Ikachipuka na kukua hata ikawa mti. Ndege wakaja na kujenga viota vyao katika matawi yake.
Sifahamu vema anazungumzia nini.
Kwa nini unakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Wenye afya hawahitaji daktari, ila wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita watu wema wapate kutubu, bali wenye dhambi.
Tueleze tena juu ya ufalme, tunayo mengine zaidi.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapeni huo ufalme. Uzeni mali zenu zote mkawape pesa maskini. Jifanyieni mifuko isiyochakaa na jiwekeeni hazina mbinguni ambako haitapungua, kwa kuwa huko wezi hawakaribii wala nondo hawaiharibu. Kwa kuwa pale hazina yako ilipo, ndipo pia moyo wako utakapokuwa.